Yaani sina unga ndani ya nyumba wala sina mboga. Na mimi nitashindaje na njaa, nitalalaje na njaa? We! Nitafute kikuku changu kimoja nichinje kwa raha zangu. Nikichinjako nipate mboga. Kuku wenyewe vimeenda wapi? Nilikuwa navisikia vinalialia hapo. Nipatamo hata kimoja nikachinjako. Vimeenda kwa wapi? Vimeenda kwa wapi? Sasa hivyo wewe unavisikia vinalialia hapo. Nimekimbia huku. Kuvikimbizako siwezi. Sije nikaangukamo alafu ikawa shida. KINGWENDU ameangukako. KINGWENDU kameangukako. Ya nini ya kunipa shida? Najipaje shida wakati tayari nina nyumba yangu? Nina nyumba mbili. Hii inakaa mwenyewe kwa raha zangu. Alafu kuna nyumba nimewapangisha kule wanawake, mwanamke mmoja na bwana mkubwa mmoja. Lasi wote na wadai. Yule mama cheupe yule na lasi na wadai hela zangu. Sio nipate shida ni kimbize kimbize kikuku hapo, nianze kuangukako tena niumiamo. Naenda kudai hela. Lasi namdai shilingi 60,000. Namdai ko 60,000. Lasi ni yule mama namdai ko 120,000. Hasa kwa nini najipa shida wakati nyumba ninayo na wapangaji nimewekamo? Kwani siende kuchukua hela kangu? Yeah. Wakanipe nipe hata nusu. Hapa nimeshafungamo kweli? Okay. Lazima nikawadaiko. Nikawadaiko lazima. Napata hako shida. Yaani napata hako shida. Nyumba ninayo na wapangaji nimewako. Haya nyie. Nyinyi wapangaji wangu. Ni wapangaji. Yaani nipe kahela kangu sababu hata kama mmelalamo mwamkamo. Kama mmelalamo mwamkamo nataka kahela kangu. Yeah. Mimi nakaa na njaa wapangaji zangu mpo na wadai. Yeah. Kila bangwe. Wewe. Wewe Manyele. Toka momo wewe Manyele.
Nani tena asubuhi jamani?
Nani tena hiyo bibi mpangaji unalala mpaka sasa hivi kwa nyumba ya baba yako? Hebu toka momo. Yeah, hebu toka momo.
Baba mwenye nyumba wewe. Heshima yako mzee.
Heshima hiyo bibi, heshima ni hela peke yake tu. Kama huna hela wewe huna heshima yoyote. Na kudaa yako shilingi ngapi?
Unanidai 60,000 mzee wangu.
Sasa 60,000 mpaka sasa hivi unakaa bure tu ndani ya nyumba, kwa nyumba ya baba yako unakaa bure tu humu ndani. Ni pati yako kaela kangu sasa.
Hapana mzee wangu, nivumilie ndani ya siku mbili tatu nitakupa hela yako mzee wangu.
Wewe kuvumilie wewe. Wewe usiniletee yako mambo ya kijabu ajabu, usiniletee yako mambo ya ajabu.
Kweli mzee wangu, nivumilie tu.
Hebu nipati yako hela kama unataka kuna hama mu, nipati yako.
Mzee wangu, mimi mwenyewe kuna kibarua nimekifanya, kwa nategemea ndani ya siku mbili tatu bosi akinipa pesa nilipe hiyo pango mzee wangu.
Acha ujinga, lete kaela kangu. Na huyu mwanamke yumo.
Sijajua inawezekana yupo.
Wewe mwana mama wewe. Wewe. Wewe.
Be.
Mbebe njoo huku.
Kumekucha.
Kumekucha hivi. Fungula fungula basi. Hebu toka kama humu na wewe.
Kumekucha jamani.
Kumekucha hiyo bibi. Unalala tu ndio nyumba baba yako, unalala yako tu. Unalala yako tu. Kwani ni pati yako hela yangu. Na kudaiko hela yangu ni pati yako. Naanza kwa huyu kwanza afu nakuja kwako sawa. We baba, we baba, we baba, we baba we. Naomba nipatie kahela kangu. Nitakuletea matatizo, naomba nipatie kahela kangu, naomba nipatie kahela kangu.
Mzee, unanidhalilisha mbele ya mpangaji mwenzangu mzee ujue.
Unanipatia yako kahela kangu, nipatie yako.
Sio kihivi mzee wangu, mambo ya kudhalilishana mzee wangu. Kwani usiongee kwa mdomo mpaka tushikane mzee wangu?
Tunaleta bishibishi yani nimekuachia sasa lete kahela kangu. Ye, ubabe. Pati yako.
Na mzee kama hawa bwana. Shinda hata kumvumilia mtu bwana.
Kwa nyumba nimejenga hiyo kwa bei mbaya nimejenga.
Haya mzee wangu, naomba unisaidie.
Hii ndio shilingi 60,000.
Hapana, hii 20,000, bado 40,000 unanidai mzee wangu.
Ubebe.
Ndani ya siku mbili tatu mimi nitakumalizia mzee wangu.
Ubebe.
Mambo gani umenidhalilisha mbele ya mpangaji mwenzangu haya?
Baada ya siku 3 4 5 unimalizi yako.
Sawa mzee wangu.
Yeah. Usiuendako sasa. Wewe mwana mama njoo. Zugushi. Kaela kangu wako wapi?
Mzee nitakupa, nivumilie basi.
Wewe nipatie yako kaela kangu. Naomba nipatie yako kaela kangu. Nyumba nimekajenga kwa shida, nimekajenga kwa shida kaka nyumba. Nimekapata kwa shida sana. Wewe utakuniletea ujinga. Au nipatie yako kaela kangu.
Sina kwamba univumilie, nitakupa ndani ya wiki moja nitakugea hela yako mzee wangu, naomba univumilie.
Wewe si uendako sasa. Wewe vipi? Si wewe uingiamo ndani, si uingiamo. Si uendako ndani ukalalako huko. Ubebe mai unipatie yako kaela kangu. Wewe kukaa bure humu ndani kama vile nyumba ya baba yako. Ye, yeah, ubebe. Hii, nipatie yako kaela kangu na niangaliamo.
Kwani baba mwenye nyumba pressure yako nini?
Pesa yangu kaela tu.
Basi sio na wasiwasi lako nitakupa. Ah, baba mwenye nyumba huyo.
Hii. Ubebe nangu. Mama nyumba hiyo bibi.
Baba mwenye nyumba.
Nipatie kaela kangu usinitalete talete nikasahau kaela yako. Ye.
Baba mwenye nyumba uko vizuri umeulamba.
Ulambia huko ndo nipando maisha yangu lazima ni ulambako.
Kwanza nikuulize swali, ushakunywa chai wewe?
Sijanywa bado chai.
Sasa kuko makele makele ya nini eh? Mimi sina umbambamba, mtu akanywa chai kwa sababu mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba wangu unavyompenda wewe na kunywa chai.
Nikanywa chai hiyo sasa kaela kangu sasa. Wewe si uendako ukalalako sasa na wewe si uendako sasa na wewe.
Njoo kwanza unywe chai baba mwenye nyumba, usianguke baba.
Unaniangalia kwa hivyo naenda kunywa chai kiutu uzima ndani, naenda kunywa yako chai ya kiutu uzima. Bei bebe nangu.
Njoo unywe chai baba mwenye nyumba.
Ngoja nije kunywa chai. Lakini kaela kangu utanipa sawa?
Nitakupa.
Wewe si uendako sasa. Si uingiamo ndani. Chai ya kiutu chai yenyewe ina maziwa ina gani? Chai gani sasa?
Kweli wanawake wana nguvu. Yaani kani kamua kamua hapa huyo mzee. Hiki kiafu 20 kenyewe nilikuwa nategemea niende nacho kiwanja nikatafute maisha. Kakikamua huyo mzee asubuhi asubuhi kama hii. Ngoja nikaoge maji. Shana libia siku. Hawa wengine nuksi sana. Wewe asubuhi asubuhi kipupwe kama hiki usilale nyumbani kwako, kulupu kulupu kwenye majumba ya watu. Sawa ndio baba mwenye nyumba na nyumba yako, lakini sio kiivo. Na sitajenga za kwetu tu.
Umenipatia yako chai ya kiutu uzima kweli. Kweli umenipatia yako chai ya kiutu uzima.
Umeiona hiyo chai eh?
Ya kwa kweli.
Baba mwenye nyumba huyo.
Sasa umenipatia yako chai ya kiutu uzima. Haki ya mama umenipatia yako chai ya kiutu uzima.
Umeona eh?
Huyu naye bibi. Mbona unapiga piga chako tu?
Sio naye vipi? Mimi mwenyewe roho inaniuma mzee wangu, nikwambie ukweli.
Inakuuma kwa bibi sasa, inakuuma kwa bibi sasa.
Hii kweli kwa chai kiutu uzima, chai masaa 3.
Inakuhusu, inakuhusu.
Ako kaela ulikochukua asubuhi ukonde msingi wangu, nende kalia koni katafute maisha. Wewe kulupu kulupu asubuhi majumba ya watu, uone aibu.
Sasa nimechukua kaela kangu kakodi sasa. Nimekuchukulia kwa hela yako. Mbona nimekunyang'anya yako?
Ndo hapo mwambie.
Sasa we mzee wangu, mimi unadai 60,000, huyo dada unamdai 120,000.
Sasa unataka ukae mbule, unataka ukae mbule.
Angalia anayekaa bure nani?
Kwanza inamuhusu vipi sasa?
Ndo hapo mwambie huyo.
Wewe mpangaji na huyu mpangaji inakuhusu nini sasa?
Eti. Mwambie huyo.
Unajuaje kama kanipa hajanipa?
We mzee malaya. Nani asokujua we mzee malaya?
Na wajibu sasa mimi naenda kako sawa?
Ovyo.
Naendako.
Eh?
Kama naendako na hii ndio hela yenyewe ya kodi katoa bwege sawa eh? Haina.
Unaniachaje sasa baba mwenye nyumba, unaniachaje?
Nikuacheje? Sina kuidai kwa hela.
Unanidai ile chai uliokunywa.
Chai gani?
Ah, mwenzako hata uniachi bure, unipe tu hiyo hela. Basi niachie hata hela nani, hela soda jamani baba mwenye nyumba.
Sio toa hela hiyo. Nini hujui yao?
We bibi.
Mtoto mzee mzima na roho yako mbaya na unaona umepata, umefanikiwa kamseleleko. Ngoje kualisha tu, unamjua huyu mzee.
Alisha kwani na kipindupindu. Yeah.
Hey, alo, mwanamke atakuwa mwanamke babu upo. I love you baba mwenye nyumba. Mwa, mwa. Unaonaje ile chai?
Umenipata kwa chai nzuri. Umenipatie kwa chai tamu kweli.
Sina umbambamba mtoto wa kike babu, acheza toto la Kizalamu eh. Ukitaka naye toa chai.
Nakuweka banzi, acha dharau.
Weka bandio bibi sasa.
Na nepi za kubwa siku hizi kiwandani hakuna.
Hey, kwa heri.
Usikilize kwanza nilivyokuambia yako.
Ukiwezako na unipatako chai.
Mzee, hizo dharau mimi sipendi ujue. Na umalaya wako.
Wewe mwenyewe sio malaya. Twende ukanipatia yako chai. Tuingia mundani ukanipatia yako chai.
Ukaibule.
Ye, ubebe.